Mpira moja ndani huku, nafasi kwa Lamine Moro, bado nafasi kwa Young Africans. Michael Sarpong!
Yes, nikukaribisha katika kipindi cha Yanga TV, kipindi kinachokuletea matukio mbalimbali ya klabu ya Yanga, kubwa zaidi tukitazama maendeleo ya timu katika ligi kuu soka Tanzania bara. Leo hii itakuletea ushindi wa magoli 2-1 wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, kuwasili kwa timu jijini Mwanza tayari kwa mchezo dhidi ya Mwadui FC Jumamosi huko Shinyanga, na pia mahojiano na kocha Cedric Kaze.
I love you Yanga.
Tuanze kipindi chetu kwa kutazama mchezo wa mzunguko wa 14 wa ligi kuu ambapo mwishoni mwa juma lililopita Yanga imeendelea kujiimarisha kileleni ikiifunga timu ngumu ya Ruvu Shooting mabao 2-1. Katika mchezo huo uliochezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, Yanga ilikuwa ya kwanza kupata bao dakika 31, mfungaji akiwa ni Michael Sarpong.
Michael Sarpong! Eti mliahidi nini Ruvu Shooting? Mlifahamu kwamba goal machine Michael Sarpong yupo kwenye mchezo huu. Wakitangulia wananchi Young Africans. Mpira wa Tuisila Kisinda ulikwenda kuzagaazagaa katika lango. Michael Sarpong akaukuta unazagaazagaa hivi. Haikuwa embe chini ya mfenesi. Ameitumia nafasi moja nzuri sana kuipatia uongozi Young Africans. Hakuna ugumu wowote. Watu walishapanda mbegu kwenye lami na ikaota. Itakuwa nyinyi.
Bao hilo la Yanga lilidumu hadi mapumziko, na kipindi cha pili Yanga ilipata penati ya dakika 59, lakini Deus Kaseke akashindwa kuiongezea bao timu ya wananchi baada ya kukosa mkwaju wa penati.
Deus David Kaseke dhidi ya Babunyo. Kaseke amecheza Abdallah. Amecheza Abdallah Rashid.
Kwa bahati mbaya sana, Bakari Nondo Mwamnyeto alijichanganya katika kuokoa mpira ukamkuta David Richard Olomi wa Ruvu Shooting aliyeukwamisha mpira kimiani na kuisawazishia timu yake. Kwa mara nyingine, Sarpong alipiga kashkash katika lango la Ruvu Shooting dakika 66 na kusababisha Cassian Ponera akajifunga na kuiandikia Yanga bao la pili la ushindi akiwa katika harakati za kuokoa cross ya Tuisila Kisinda.
TK Turbo Master Tuisila Kisinda amekushachanganya miguu. Weka mpira moja ndani huko. Michael Sarpong akishangilia kwa nguvu mno. Wananchi wakirejea tena uongozini. Amejiweka mwenyewe, lakini haiwazuii wananchi kushangilia. TK Turbo Master Tuisila Kisinda alichanganya miguu, akamwaga maji ndani ambayo alikwenda kuyaogelea wakati hakuwekewa yeye. Cassian Ponera amekwenda kuujaza wavuni na kumrahisishia kazi Michael Sarpong. Si kimoja cha uchovu tena, ni viwili vya mkwezi.
Matokeo hayo yameendelea kuiweka Yanga kileleni mwa ligi kuu ikiwa na pointi 34 katika mechi 14 ilizocheza, ambapo haijapoteza hata mchezo mmoja. Narudia tena, Yanga kwenye VPL msimu huu haijapoteza hata mchezo mmoja, huku ikitoa sare mara 4 tu. Baada ya mchezo huo, kikosi cha Yanga kilipata mapumziko mafupi kabla ya kuendelea na mazoezi kambini huko Avic Town Kigamboni jijini Dar es Salaam. Jumamosi wiki hii Yanga itaendelea na harakati zake za kutoa ubingwa wa ligi kuu Kwa kucheza mechi ya mzunguko wa 15 dhidi ya Mwadui FC ya Shinyanga, mchezo utakaochezwa kwenye uwanja Kambarage huko mkoani Shinyanga.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Kikosi cha Yanga kimewasili Mwanza kwa ndege ikitokea Dar es Salaam, ambapo kitaelekea Shinyanga kuikabili Mwadui FC. Kocha wa Yanga mtaalam Cedric Kaze amesema kikosi kipo katika maandalizi kabambe kuhakikisha kinafanya vizuri ugenini dhidi ya Mwadui inayonolewa na Khalid Adam.
Simba wamepoteza katika mechi ya kwanza ya kwao, walipotezea Shinyanga. Sasa tunajua kama ni mechi haitakuwa rahisi. Hatuangalii msimamo wa ligi. Tunajua kama pointi 3 kwenye kila timu ziko ngumu kutoka, and especially kama ni uko away. Hali ya wachezaji wako vizuri, wanajua importance ya game ya kesho, ya Saturday. Sasa tumejiandaa kama zingine mechi, na ni mechi yenye tunachukulia kwa umakini mkubwa, kwa kusema tuhakikishe performance ya kwetu inakuwa vizuri na tujitahidi kutafuta pointi 3 kwenye hiyo mechi. Wachezaji wako vizuri, wamejiandaa vizuri, wanajua kama mechi itakuwa rahisi na hatuwezi kuangalia matokeo ya hapa karibuni, hata kwa Mwadui hayakukuwa vizuri, lakini hiyo haimaanishi kitu hata kimoja. Juu dakika 90 kila kitu kinaweza kikafika. Sasa tunapasha kuwa makini sana na tunahakikisha kama tunafanya kazi yetu kwa ufanisi, kwa hali ya juu, wa hali ya juu. Kila mchezaji anapasha kufanya kazi yake kwa kujitoa, afu tuangalie after dakika 90. Tutahakikisha tunafanya jitihada zote zinawezekana kwa kusema tuchukue kila mechi yenye nakuya tuichukulie kwa umakini wa hali ya juu. Tuanzie kwanza kwa mechi ya Shinyanga, tuangalie gisi performance ya kwetu itakuwa, afu tukishatoka kwenye mechi tunaweza kuwaza mechi zingine za kubaki. Timu zote 18 zenye ziko ligi, wakati ligi inaanza, zina dhamira ya kutoka wa kwanza, lakini kitu kikubwa, at the end of the season mtu mmoja tu njo anakaa pale kileleni. Sasa kitu kikubwa sisi ni kuconcentrate kwa mechi zetu, kuanzia kwenye mechi ya Mwadui kwenye hii Saturday tunaangalia dakika 90, tunatia akili yetu yote kwa huo mchezo, afu ukimalizika tunaweza kuwaza wengine mchezo tena. Juu unajua kama dirisha dogo, unakutana wachezaji wengi wako kwenye mikataba na matimu zao, unakutana ni vigumu kuongezea mchezaji mwenye atakuja kukupatia difference, mwenye atakuja kuonesha kiwango bora kuliko wale wenye wako hivi. Lakini tunaangalia kwa umakini mkubwa na tukipata opportunity ya mchezaji mwenye anaweza kuya kutuongezea kitu kwenye timu yetu, tutahakikisha tunafanya jitihada za kumpata, lakini kama haiwezekani, tutatumia wachezaji wenye tunao.
MashabikiWaYanga kote nchini kwa sasa wana matumaini makubwa na kikosi cha timu yao kuweza kuendelea kukaa kileleni mwa ligi kuu na kutoa ubingwa. Tuanze Katavi ambapo MashabikiWaYanga mkoani humo wametamba na timu ya wananchi kutoa ubingwa msimu huu.
Yanga ni timu ambayo imesajili kiubora kabisa na inawezekana ndio timu ya kwanza ambayo imesajili this time kwa gharama kubwa kuliko klabu yoyote ile. Hilo liko wazi. Kwa hiyo timu nyingi zinakwenda kupambana Yanga kwa kukamia. Of course wakati mwingine tunapata matokeo goli moja moja, sio kwamba labda ni nini zinajipanga. Yaani timu hazijipangi kucheza na timu nyingine kama ambavyo wanacheza na Yanga. Kwa hiyo hii wanadhihirisha namna gani hakuna timu wanayohofia zaidi ya Yanga. Hili liko wazi.
Mimi napenda kuizungumzia Yanga kwa maana Ndio timu pekee katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao hatujapoteza mchezo wowote. Tumeshinda michezo karibia michezo 10 na michezo minne tumedraw. Ni jambo la kujivunia kwa sababu katika ligi yetu sisi bado tunaendelea kuongoza ligi na timu nyingine naona zinajikongoja kutufuata katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo mimi niwaambie kwamba hakuna Simba, hakuna Azam, Yanga daima mbele, nyuma mwiko. Ushindi ni ule ule, wembe ni ule ule, haijalishi tunashinda kwa ushindi gani, ili mradi tunachukua pointi zetu tatu tunaweka kimiani.
Usajili wa juzi wa Bwana Saidi Ntibanzokiza wamezingatia juu ya nafasi wenye ambao wanahitaji. Tuna matumaini na tuna imani na uongozi katika usajili wanaofanya. Ameyaona hata jana kipindi tunacheza na Ruvu Shooting alikuwa ametulia pale juu, anaelekezwa, unaona nini kinachofanyika pale, ukiingia wewe inatakiwa ufanye nini. Kwa hiyo anaelewa nini sababu ya yeye kuletwa pale.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Baada ya kutoka Katavi, sasa twende Manyara ambapo mashabiki wa Yanga mkoani humo na wao wametamba timu yao kufanya vizuri katika msimu huu wa ligi kuu.
Na furaha sana. Kwanza na furaha sana kuona timu yangu iko kileleni kwa tofauti ya pointi 5 kwa hiyo timu inayofuata. Naamini mwaka huu ni msimu wetu. Na hakika Yanga itafanya vizuri na ubingwa tutachukua. Tegemeo langu kwa hichi kipindi cha dirisha dogo, mwalimu atafanya marekebisho sana.
Na bado naamini raundi ya pili nachukua 3 kutoka kwake. Yaani hizo nina uhakika nazo, kuchukua pointi 3 kutoka kwake. Nazidi kumchana na kumwacha. Hata hivyo hiyo timu yenyewe naione na unga unga tu. Naamini kana kwamba hawatatufikia kamwe.
Lengo kubwa ni kuhakikisha timu yetu inachukua ubingwa kwa msimu huu, kwa sababu tumekosa kwa muda mrefu, tumekaa nje ya ubingwa kwa miaka takriban 3. Kwa hiyo msimu huu lengo letu, kwa sababu timu inaongoza sasa hivi na tupo kileleni, lengo ni kuhakikisha tunachukua ubingwa wa ligi kuu, na sio wa ligi kuu tu. Lengo letu ni kuhakikisha ligi zote kuanzia Mapinduzi Cup, FA Cup, Azam Federation na hii ligi PPL ambayo ni ligi kuu ya Vodacom tunachukua. Kwa hiyo tuna kiu, tuna hamu ya kuhakikisha tunachukua ubingwa, tunafanya mambo yetu vizuri, ukizingatia tuna kikosi bora, tuna wachezaji wazuri ambao wana experience, japokuwa kuna matatizo tu madogo madogo ambayo mwalimu ameona pia anaweza akafanyia kazi na mambo yataenda vizuri.
Maana sisi target yetu mwaka huu ni kuchukua ubingwa. Ndugu mwandishi, mimi nikwambie na wewe ni shahidi, safari hii Yanga lazima tuchukue ubingwa, na ndio maana mpaka sasa hivi tunaongoza. Labda nikwambie jambo, sisi hakuna timu itakayoweza kututisha mwaka huu. Tanzania Premier League hakuna timu ya kututishia. Ndio maana mpaka sasa hivi tunaongoza ligi, ndio maana mpaka sasa hivi hatujafungwa, hatujaweza kupoteza timu hata mechi hata moja. Na target yetu kubwa ni ubingwa mwaka huu, na mwakani tukacheze klabu bingwa. Hakuna timu ya kutusumbua. Labda nikwambie kitu, Simba mwaka huu haiko vizuri. Kwanza wameshaonesha weakness mpaka sasa hivi, wameshaonesha udhaifu mkubwa, wameshapoteza mechi mbili. Kwa hiyo ninaamini mechi zao zilizobaki sasa hivi ni mechi ngumu, na wataendelea kupoteza, na sisi tutaendelea kusalia kukaa pale kileleni mwanzo mwisho.
Hiyo nafasi ambapo timu yangu ipo itaendelea kuwa hivyo hivyo leo na mpaka kesho, mpaka tunamaliza ligi. Kwa sasa hivi jeuri nilionao ni kubwa sana, kwa sababu tuna wachezaji wazuri wamekamilika kila mahali. Sasa hivi kinachofuata ni moja moja mpaka ubingwa. Moja moja mpaka ubingwa. Hatuhitaji magoli mengi, sijui 5, 6, tunahitaji pointi 3 kila mechi. Cha kwanza wale tayari wameshakwama. Wameshakwama kwa sababu gani? Wenyewe wameshapoteza mechi 2 tayari. Lakini sisi bado kupoteza kwetu sisi ni draw. Sasa wenyewe na watazidi kupoteza. Wameshapoteza 2 na kuna zingine 2 zinafuata, 2 au 3. Ina maana mimi sasa hivi wakipoteza 2 moja kwa moja ndio wasahau kabisa yani. Wasahau kabisa ubingwa msimu huu.
I love you Yanga.
Zote zinaweza nikavuta hivi, alafu jezi bado iko vile vile. Inakwambia inamaanisha nini? Yaani ubora wa jezi ndio ubora wa klabu ya Yanga mwaka huu. Wewe mwenyewe unaona pira lile halitabiriki, sio biriani, Yaani sisi tunapiga pira kulingana na sehemu ambayo tunakwenda. Simba arudi amalize viporo kwa goli 10-10, 50-50, tayari bado yeye yuko nyuma yetu.
Wao waandae mafriji yao, watunze sana vipolo vyao, lakini na hakika sisi tuna uhakika tutakata umeme na vipolo vitachacha.
I love you Yanga!
Na sasa ni zamu ya kocha wa timu ya wananchi, mtaalam CedricKaze, raia wa Burundi, ameonekana mwenye bashasha akiwa ziarani. Kaze alitembelea idara mbalimbali za Azam TV akijionea namna zinavyofanya kazi. Na sasa hebu tugeukie mahojiano ya Kaze ambayo aliyafanya ndani ya studio za Azam TV.
Naweza sema kama ni timu yenye na muunganiko ya wachezaji wenye wana experience, ina wachezaji wa vijana. Ni timu yenye gisi iko wafansi wenye iko nao wengi sana. Sasa nakutana ni timu yenye inaendana na sio kusema kama ni pressure, lakini inaendana na matarajio makubwa. Inaendana na matarajio makubwa. Lakini chenye nimegundua ina watu wengi sana wanaipenda, wengi sana wanajitolea kwa kusema timu ikuwe vizuri kila siku. Katika short term sijatimiza, lakini katika long term plan ya kwangu nimetimiza. Hiyo ni juu ya nini? Na naweza sema kama kwa hizo mechi 5 tumepata pointi 11. Naona kama kulikuwa uwezekano wa kupata pointi zinazidi 11. Hiyo njoo nasema kama kwa short term naona kama sijatimiza yote, lakini kwa long term plan gisi nataka wachezaji waimarike kwenye uwanjani, nione wachezaji wote wa timu niwafanyie assessment. Hiyo naweza sema kama hiyo njoo nimeachieve. Mechi zote zilikuwa ngumu, lakini kama mechi ya Biashara ni mechi yenye ilikuwa hata wakati nimefika uwanjani nimeona kitu chenye nilikuwa sitegemei. Nimeona kama kulikuwa rivalry mingi sana, watu kabisa unaona kama kwenye tumeenda kuchezea sio mazingira rafiki. Unaona kama watu kabisa wanataka pakatoka ta tu vurugu vurugu kidogo kabla ya mechi, na nikaona kama ni inaenda kuwa hali yenye sio hata ya mpira tena. Lakini kitu kingine, derby yenye tumecheza siku ya Jumamosi iko katika ka special kwangu rohoni, juu imekuwa derby ya kwanza kwangu chezea stadium na watu laki na laki, wakati hata wote wiki yote inaelekea kwenye ule mchezo, fasi pote unapita unaona watu kabisa wana furaha, watu wote wanangoja hiyo mechi kwa hamu kubwa. Hata wakati tumefika stadium unakutana watu wamepiga line up kuingia kwenye stadium, line up itafika kama kilomita 2. Unaangalia watoto wadogo kwenye jua kali, wamama, unaona kama kabisa hii ni nchi ya mpira kabisa. Na hiyo njoo inanituma na mimi niseme acha niamke usiku sana nihakikishe kama watu wote wapate, nijitahidi nifanye contribution ya kwangu ndogo, lakini wapate furaha.
Naweza sema kama ilikuwa ni mara yangu ya kwanza katika historia yangu ya mpira. Hata wakati nilikuwa nacheza, sikuwahi kucheza mbele ya kiwango cha vile cha watu. Wakati nimekuwa kocha nimewahi kucheza mechi ya Champions League, tunacheza na kuna timu ya Burundi, tunacheza Kinshasa na ISV Club. Palikuwa kabisa watu wengi sana, lakini kitu chenye kwa ile mechi kilikuwa tofauti ni kuona kama na timu yangu yenye nilikuwa naongoza ina watu wengi sana wanaipenda na wanaishabikia, na unaona kama kabisa moyo, upendo wa timu kabisa upo. Mimi kwangu naona kama kuna kitu tumepoteza. Tumepoteza kitu juu gisi tumekuwa tumeandaa game yetu, game plan yetu ilikuwa nzuri, wachezaji wali applied kabisa vizuri, na naweza sema kama regret ya kwangu ni juu hatukumaliza ule mchezo mapema. Ule mchezo kuna saa juu wakati timu mbili zinacheza dakika 90, hakuna mtu mwenye atakuwa vizuri dakika 90 zote. Lakini kile kipindi cha kwako wewe unakuwa vizuri ndio unapaswa kumalizia. Unapaswa kukiri ule mchezo wakati ile time ya kwako wenyewe uko vizuri. Sisi tumekuwa vizuri kabisa katika first half, tulikuwa vizuri muda moja umoja katika second half, na tumepata naweza sema kama opportunities za kufunga goli wakati tuko moja, moja bila, za kumaliza ule mchezo. Sio kumaliza, lakini ni ile goli yenye inatuma mwenzako tamaa inakatika, afu asimalizi mchezo angali na nguvu ya kutaka kusawazisha. Hiyo ndio regret ya kwangu kabisa. Naona kama kuna kitu chenye tumepoteza, kuna mahali penye tulikuwa na nguvu ya kumaliza ule mchezo lakini hatukufanya. Lakini hiyo iko katika experience, iko katika timu yetu kukua. Ni timu ingariki mpya, lakini najua tutaimarika zaidi. Ni kweli aliacha pengo, lakini naweza sema kama ni sisi hatukujua kumanage ile game pamoja. Jua hata wakati tumeenda kwa vyumba vya kubadilisha, kitu chenye tumeinsist yeko, tumesema kama hatutaki kucheza tunaziwia ile goli. Juu ukicheza unaziwia goli moja uko hatarini, lakini tusema tucheze tuhakikishe kama muda wetu wakati utapatikana ule mchezo tukue sawa wenyewe tunaumaliza. Unfortunately haikukuwa hivyo. Nadhani kama kitu kikubwa chenye hatukufanya kwenye second time ni kumanage vizuri wakati Simba ilikuwa vizuri. Ile wakati Simba ilikuwa vizuri, sisi hatukumanage vizuri, tulienda na pressure, tukarudia nyuma sana, kuliko tupande mbele, tumiliki mpira, tuache kutaka kwenda mbele mbio mbio, tutulie, tucheze mpira. Lakini hivyo vitu vyote ni circumstances zenye ziko kwa mpira zenye tuna kesho yake tunapaswa ku improve juu tuseme kama hizi situations zikitoka tufanye hivi na hivi katika timu, kumanage mechi sisi wote pamoja. Kama wamekupatia, hata ukienda nyumbani ukikutana mama anakuambia kama chakula kimeshakuwa tayari mezani, unaenda mezani unakutana pako ugali, pako nyama choma, wala nyama zikupatikana hiyo siku, pako sukuma wiki. Nasema leo unapaswa kula sukuma wiki na nalala, wala nakula nyama nalala.
Sasa wachezaji wenye ninao mimi naamini kama wanaweza wakanisaidia, na ndio maana siwazii na sitaki hata kuwazia mchezaji mwenye iko mahali pengine mwenye haiko pamoja na mimi. Juu tuna mechi 7 zinabaki kwa kusema mzunguko wa kwanza umalizike. Hizo mechi njo zenye ziko muhimu kwa leo, na wale wachezaji watasaidia ni wale wenye niko nao. Napasha kutumika na wale, na kama pako kitu chenye weakness zenye wanazo napasha kuzifanyia kazi. Kama kuna vitu vizuri vyenye wanavyo na tunapasha kuviendelesha na hivyo, lakini kwa huu muda kabisa tunapasha kujiconcentrate na wale wachezaji tunao, ndio watatusaidia mpaka mzunguko wa kwanza uishe. Kitu cha kwanza, Clatous Chama siwezi kamaongelea juu sio mchezaji wa Young Africans. Ni mchezaji wa Simba, ni mchezaji wa timu nyingine. Sasa sisi tunapaswa kurespect mchezaji wa timu nyingine mwenye na contract kwa timu nyingine. Lakini chenye naweza kusema tu, ndaongelea mchezaji kibinafsi Clatous Chama. Ni mchezaji mwenye ana uwezo mzuri, anaonekana kwenye ligi, ni mchezaji ana akili za kutoa pasi za mwisho, ana akili za kucreate chances, ana akili za kufunga magoli. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Lakini sisi kwa timu yetu ya Young Africans tuna wachezaji wazuri zaidi. Sisi hatuwezi tukaongelea hata mchezaji mwingine kuja kwetu. Juu kwa leo wachezaji wenye tunao wana viwango vizuri, na najua kama kuna watu wanawatamani, lakini hiyo kwa leo ni wachezaji wa Young Africans, tunaongelea wachezaji wa Young Africans.
Nam. Huyo ni kocha Kaze. Usikose juma lijalo kutazama sehemu nyingine ya mahojiano ya kocha huyu.
Mateso sasa basi, wacha tu enjoy. I love you Yanga. Mwah.
Nam, hii ndiyo Yanga, timu ya wananchi. Mwekezaji ni mwananchi mwenyewe. Sasa ni zamu ya Mwadui FC kuchezea kichapo. Twendeni Shinyanga.